Ni faraja sasa kwa wanafunzi kutoka kijiji cha Dakhane, kaunti ya Marsabit. Hii ni baada ya kujengewa shule ya msingi na wafadhili kutoka Ujerumani. Kulingana na Fatma Darason ambaye ni mwenyeji wa kijiji hiki, amesimulia tabu inayowakumba wanafunzi haswa mila, utamaduni, ndoa za mapema, ukeketaji, akisema ndiyo changamoto kuu.
Unaona mali kama hapa ni kafu, watu wanaona tu tukuuza wasichana kuola tutapata mali. So drop out ya wasichana hapa ni kubwa sana.
Lengo lake lilikuwa ni kutengeneza kituo cha uokoaji, ila akabadili nia na kuamua kutengeneza shule hii.
Siku muhimu kwangu kukuja kulaunch shule ambaye ni ndoto ambaye nilikuwa naye kwa muda mrefu tu, na idea ambaye what made me to start with school, nilikuwa nimefikiria nikianza na rescue center peke yake only girls wata benefit. So nikasema nikianza na shule hata wavulana wata benefit. So that is why I've started with school. So far you have seen what we have here today. Na Mungu akinisaidia, kwa sina vitabu sina nini, lakini kwa imani hii shule nitamaliza.
Wakazi wa kijiji hiki wameridhishwa na tendo hili, huku wakieleza ya kwamba shule iliyowakaribia ipo kilomita 11, sasa wakidai ya kwamba watawapeleka watoto wao shuleni bila hofu yoyote.
This place is 11 kilometers from the nearest school and the hospital, which is based in Kargi Center. So the coming up of this school is going a very long way kusaidia watoto wale wanacommute hapa kila asubuhi kuelekea shule na hata uchelewa wakati ingine kufanya mitihani zao.
Na sasa hapa awali hatukuwa na shule, na saa hii amejenga Dakhane shule, na saa hii tuko na shule.
Ningeomba pia viongozi wetu wengine wa Rendille waangalie mfano ya Deraso na waendelee kusupport sisi kwa sababu sisi ni community ambayo tuko nyuma kwa upande wa masomo.
Kariuki Nduati, Look Up TV.